إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران. اللهم آمين. أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، وأوصيكم بذلك أيضا من حيث أمرنا الله سبحانه وتعالى وحثنا في آياته كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا ومن يتق الله يجعل له مخرجا. أحباب رسول الله، عباد الله، baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, vile vile napenda kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwahusia ninyi pia katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndio nyenzo ya kipekee ya mafanikio ya mwanadamu katika maisha yake ya duniani na maisha ya akhera. Katika siku yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia faraidu taati, ra'su mali lmuslim wa nawafiluha arbahuhu. Faraidu taat, faradhi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziamrisha, ametaka aabudiwe kupitia faradhi hizo. Mambo hayo aliyoyafaradhisha ndio raasu mali muslim, ndio mtaji wa Muislamu. Wanawafiluha na ziyadatuha, na vile ambavyo ni vyenye kuzidi zaidi ya vile ambavyo ni vya faradhi, arbahuhu, hizo ndio faida zake. Hii ndio unwani kwamba faraidu taat ra'su mali muslim, Faradhi za twaa, huu ndio mtaji wa mtu ambaye ni Muislamu, na tunazungumza ni mtaji kwa sababu watu wengi ni wafanyabiashara, wanaelewa katika biashara unaoifanya inategemea sana mtaji. Ikiwa biashara yako unaoifanya haikupi faida, bali inakula mtaji, manake unatarajia kufa kibiashara. Hakuna kitu ambacho anakilinda sana mfanyabiashara kama mtaji wake usiharibike. Ni afadhali asipate faida katika mzigo wake alioleta, lakini sio ule mtaji wake. Wafanyabiashara wanakuwa na tahadhari kubwa, mtaji wake usije ukaisha, kwa sababu wanajua kima, wanajua thamani ya mtaji. Kwa sura hii, kwa picha hii, wewe ambaye ni mfanyabiashara ambaye unaogopa kupata hasara na kila wakati unajitahidi ulinde mtaji wako ubakie, yaani ikishindikana kwenda mbele kifaida, lakini usile mtaji. Mkulima asile mbegu, ale faida lakini asile mbegu. Hichi ndio kitu ambacho ni cha msingi sana. Ndio tunasema kwamba Muislamu mtaji wake ni yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu kamfaradhishia. Haya mambo aliyokufaradhishia Mungu, haya ndiyo mtaji. Yale ambayo ni ya ziada katika mambo ya ibada, kuna ibada ambazo ni za ziada, kuna sunna ambazo ni rawatib, sunna za kablia na baadia, na zingine ambazo ni sunna mbalimbali, na katika maamala mbalimbali unaoifanya nje na haya ambayo mambo ya ziada, zile ndiyo faida zake. Kwa maana nyingine, haiwezekani kwa mtu ambaye ni Muislamu akaweza kuswali sunna ya kablia au sunna ya baadia wakati haswali swala ya faradhi, wakati haswali swala ya adhuhuri. Hawezi akafaidi mtu huyu kwa kuswali sunna ya kablia wala sunna ya baadia. Imamu al-Ghazali rahimahullahu ta'ala akasema, inna ra'sa mali al-abdi, hakika mtaji wa mja, mtaji wa mja fi dinihi, katika dini yake, alfaraidhu, ni yale mambo ya faradhi, waribihuhu, na faida yake katika hiyo dini, annawafilu walfadailu, ni yale mambo ya ziada na yale mambo yenye fadhila ambayo unayafanya Muislamu. Wa khusuranuhu almaasi, na hasara katika dini ni maasi. Maasi ndiyo ambayo yanaweza kula mtaji wako ukaisha, na kuna maasi yanakula mtaji, yanakula faida, hayamalizi mtaji.
Sasa katika kupangilia mambo ambayo unatakiwa kuyaogopa zaidi ni maasi ambayo yanakula mtaji wako ukaisha. Maanake katika dini kuna mambo yanamaliza dini, yanakula dini yako yote, hata ukaendelea kuswali na ukatokwa na sijida nyingi kila mahala unaposujudu, lakini kama mtaji ulishaliwa na makosa uliyoyafanya na madhambi uliyoyafanya, basi hayo mengine yote usitarajie kupata faida. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wa atiu Allaha wa rasula in kuntum mu'minin. Suratul Anfal. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, mtiini Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na mtiini Mtume sallallahu alayhi wasallama ikiwa kweli ninyi ni waumini. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala akasema, i'lam annaka lan tuhibba Allah hata tuhibba ta'atahu, jua na ufahamu ya kwamba wewe huwezi kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka upende kumtii. Utii wa mambo ambayo Mwenyezi Mungu kayaamrisha, utii kwa mambo ambayo Mtume katuamrisha, na hiyo ndiyo biashara ambayo takayokuwa tunaifanya sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi, enyi mlioamini, niwaonyesheni biashara ambayo itakuokoeni na adhabu iumizayo. Adhabu gani? Ni adhabu ya siku ya Kiyama, ni adhabu ya moto wa Jahannam. Atakayekuja siku ya Kiyama ana imani, ana dini yake, hata kama amekosa chochote katika hii dunia, huyu kafaulu, huyu amefaulu. Anasema mtu mmoja kwamba katika watu wema, idha stabqat dunya ala almar'i dinahu, yani dunia itakaombakishia mtu dini yake, yani dunia utakavyoishi ikakuachia dini yako, ikakubakishia dini yako, hata kama mtu huyu fata minha, hata kama atapitwa na vyote vilivyoko katika hiyo dunia, lakini imembakishia dunia yake, laisa bidhairin, si mwenye kudhurika na chochote. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltandhuru nafsu ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi ambao mna imani, mnaotekeleza nguzo za imani, mnamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamuamini katika makaburi, hamuamini katika mizimu, hamuamini katika mapango, hamuamini katika wanyama, hamuwategemei wanyama kuwaomba, mnamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mnatawakali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa kuchunga manhaji yenu, kwa kuchunga akida sahihi, kwa kuchunga ushirikina. Ogopeni, ogopeni madhambi ya ushirikina, ogopeni madhambi ya ukafiri, na tekelezeni amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika amri kubwa aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu kuliko amri zote ni tauhidi, ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuchunga kalima ya la ilaha illa Allah, usije ukaibatilisha na jambo lolote. Lakini pia muogopeni Allah katika yale aliyoyakataza, manake ushirikina na dada zake na ushirikina, kuabudu masharifu, kuabudu mawalii, kuabudu makaburi, kuabudu kadha na kadha. Yote haya ogopeni na angalieni sana maslahi ya nafsi zenu siku ya Kiyama mnapoenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, na muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taukidi mara nyingine tena. Na Mwenyezi Mungu anayo habari ya hali zenu zote, mambo yenu yote mnaoyafanya yao ya usiku na mchana, mnafanya kwa kuvizia, matambiko ya kifamilia ya kiukoo mnayafanya, mnafikiri hamuonekani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anayajua vizuri mnaoyafanya. Wala takunu kalladhina nasullah, wala msiwe kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu kweli anayemsahau Mungu. Kila mtu atakwambia anamtegemea Mungu, lakini unamtegemea Mungu kivipi? Je, unafuata manhaji ya Mungu? Je, unafuata maelekezo aliyokupa Mungu uishi? Unaishi kwa utaratibu aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mbona umesahau maslahi ya nafsi yako ya akhera? Mbona unatumia muda mwingi sana katika mambo ya kidunia, lakini kwenye mambo ya kiakhera unatumia muda kidogo sana? Wale ambao wamesahau kuifuata dini ya Allah na kuitekeleza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye anawasahulisha maslahi ya nafsi zao, wape vifo vya ghafla, vifo ambavyo havina maandalizi na akhera yao. Waliyadhu billahi min dhalik. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema hao ndio watu mafasiki, hao ndio watu waovu, hao ndio watu wanaotoka nje ya utaratibu, hao ndio watu wanaofuata mifumo ambayo Mungu hajaiweka. Ndugu yangu Muislamu, faida, mtaji wako ni matendo yaliyofaradishwa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, tukiwa tunaendelea na unwani yetu kwamba faraidu taat, faradhi za taa alizozifaradhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ra'su mali muslim, huo ndio mtaji wa mtu Muislamu, huo ndio mtaji wako. Ukipoteza akida umekosa mtaji wote, umekula mtaji wako wote. Ukifanya jambo la ukafiri umeharibu mtaji wako wote. Akasema wanawafiluha arbahuhu, na yale mambo ya ziada tunayoyafanya iwe katika mambo ya kiibada au muamalati, hizo ndio faida. Huwezi kupata faida mpaka kwanza uwe na mambo haya ya faradhi. Huwezi kuswalia maiti sana alafu wewe swala tano huna. Huwezi kuosha maiti sana alafu wewe hujui kuoga janaba. Imekuja katika hadithi ya Al-Hasan, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Inna Allaha farada faraida fala tudayi'uha, hakika Mwenyezi Mungu amefaradhisha faraid, fala tudayi'uha, msizipoteze hizo faradhi alizoziweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadda hududan fala ta'taduha, na ameweka mipaka kwamba hapa ndio mwisho, hii ni haramu, msiende nje ya mpaka huu. Na hii swala unaoiswali uiswali kwa utaratibu aliyokupangia Allah au kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, uswali kwa mipaka na kwa utaratibu, kama yakulu sallallahu alaihi wasallama, sallu kama raitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Waharama ashiyaa fala tantahikuha, na ameharamisha mambo, msiingilie katika hayo mambo, mambo ambayo ameyaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwepo ni ushirikina katika kuomba, katika kutegemea, ambao leo watu wengi wanategemea viumbe, wanategemea miti na wanyama na makondoo. Haya ni mambo ya ushirikina. Wanyama wenyewe wanamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama ninyi mngekuwa mnamtegemea Allah kama ndege. Angalia, ndege anatoka asubuhi, hakuna kitu tumboni, anarudi jioni ameshiba. Anajua kwamba huwezi kupata chakula kwenye kiota, lazima uchukue sababu, hata kama ni sababu ndogo, lakini utoke. Leo wewe unamtegemea ndege akupe riziki, unamtegemea ng'ombe akupe riziki, unamtegemea ngamia akupe riziki. Unashindwa uwezo wa kufikiri na ndege ambaye hana elimu yoyote, licha ya kwamba hasomi, lakini hana nasari wala primary wala sekondari wala elimu ya watu wazima hana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wasakata an ashiyaa rahmatan lakum, na akanyamaza Mwenyezi Mungu kwa baadhi ya mambo, baadhi ya vitu amevinyamazia, hali ya kuwa ni rahma kwenu ninyi, ghaira nisyanin, na sio kwamba Mungu amesahau. Mungu hana usahau. Fala tabahathu anha. Na haya wanachuoni wanasema katika hadithi iliyokusanya mambo sheria, ahkamu islamia, hukumu za Kiislamu ni hii hadithi, kwa sababu imetaja mambo ambayo yaliyofaradhishwa, ambayo katika yale yaliyofaradhishwa kuna faradhul ayani na kuna faradhul kifaya. Kuna yale ambayo ni faradhi kwa kila mtu na yale ambayo ni ya kutoshelezana. Lakini pia kuna mambo ambayo ni haramu yaliyoharamishwa, pia hadithi hii imeyataja, na yale ambayo yatakuwa sio ya faradhi yatakuwa kwenye daraja ya chini ambayo ni katika sunna, ni katika mambo ambayo ni msahabu, na yale ambayo hayatokuwa kwenye haramu basi yatakuwa katika mambo ambayo ni makuruhu. Kwa hiyo kilichobakia ni vitu ambavyo ni halali, na halali ni vile ambavyo Mwenyezi Mungu hajaamrisha wala hajakataza, vyenyewe vimebaki kati na kati. Ahkamu lislami khamsa, hukumu za Kiislamu tano. Na imekuja katika hadithi al-Qudusi ani Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba Abu Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na mtume naye anasema qala Allahu ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, yeyote atakayemfanyia uadui wali wangu huyo mimi nimemtangazia vita. Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi, na hajajikurubisha mja wangu kwa kitu ambacho kinapendeza kwangu zaidi kuliko kile nilichomfaradhishia, kuliko kile nilichomfaradhishia, ndiyo atakuwa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya binawafil hata uhibbahu, na hatoacha mja wangu anajisogeza kwa mambo ambayo sijamfaradhishia, akawa anaswali swala za sunna, anatoa sadaka sana, anasaidia katika mambo ya khairati, anajenga madaris na misikiti mbalimbali kwa kutoa mambo ambayo ni ziada kwake yeye.
Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya binawafil hata uhibbahu, mpaka nikampenda. Fa idha ahababtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, na nitakapokuwa nimempenda mimi basi ndio nitakuwa masikio yake. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na macho yake ambayo anatumia kuangalia. Wa yadahu lati yabtishu biha, na mkono wake ambao anatumia kushikia vitu. Wa rijlahu lati yamshi biha, na mguu wake ambao anatumia kutembea, ndio utakuwa ni mguu wangu. Wa in saalani ataituhu, na akiniomba lolote kwa hali hii nitampa. Wala in saadhani lauidhannahu, na akitaka nimkinge na shari na mabaya na mabalaa nitamkinga. Ndugu yangu Muislamu, tuna haja ya kuwa na mtaji kwanza kabla ya kufanya mengine ya ziada. Kwanza uwe na mtaji Muislamu. Kama hauna mtaji ukaenda kwa Allah huna mtaji, ulishafilisika duniani. Ni bora ufilisike na mambo yote ya kidunia, lakini usifilisike kwa kuikosa dini yako. Utakuwa umekula hasara mara mbili, hasara duniani na hasara akhera. Filisika kwa kila kitu, lakini usifilisike na dini yako. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku ambayo nafsi itakuta yale aliyoyafanya katika mambo ya kheri, utakuta yamehudhurishwa. Wama amilat min suin, na yale aliyoyafanya katika yale mabaya. Tawaddu lau anna bainaha wa bainahu amadan baida, atatamani mtu atakapoona amefanya ukafiri, ushirikina unamzuia kwenda katika pepo ya Allah, atatamani lau kungekuwa na umbali mkubwa, hatamani kuyaangalia yale maovu yake yaliyoko mbele yake, kwa sababu ni kikwazo cha kumkwaza yeye katika kuingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuhadhirukumullahu nafsa wallahu raufun bil ibad, na Mwenyezi Mungu anawahadharisheni mapema, mjue mfahamu, kwa sababu Allah ana huruma na waja wake. Msije mkasema hatukujua haya, hatukuyafahamu haya. Mmefanya ushirikina, mmemshirikisha Allah mpaka mmeondoka katika hii dunia mkiwa ni washirikina, mnamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya kisirisiri, lakini kidhahiri inaonekana tuko pamoja, tunayafanya yale ambayo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kila mtu anaijua nafsi yake, bali linsanu ala nafsihi basira. Na watu katika kuchuma kwenye dini wamegawanywa makundi matatu. Yani katika hawa ambao tunawazungumza watakoenda siku ya kiyama kukutana na Allah, wamegawanyika makundi matatu katika kufanya matendo. Ndugu yangu Muislamu, dakika haziniruhusu, na hapa ni asilimia kubwa tumezungumzia mukadima, kichwa cha habari, Muislamu, mtaji wako kwenye dini ni akida yako, ni ibada zako, ni swala zako, ni funga zako, ni hija zako na mambo mengine yaliyofaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo mtaji kwako wewe. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fa aqimis salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة.